Ili uwe kwanza kupata kila story, fanya kusubscribe kisha bofya kengele. Na tutakunyapia kila kona. Sisi si Hot Chamber wanoko.
Habari za wakati huu mdau wangu wa Hot Chamber, hope uko poa na mimi niko good. Nazidi kukushukuru kwa vile unavyozidi kuonesha support yako kwetu, lakini vile vile nikukaribisha kwa mara nyingine tena ndani ya Hot Chamber, channel yako pendwa kabisa na kuletea hot news kila siku kwa masaa tofauti tofauti, ikiwa lengo kuu ni kuburudisha, kuelimisha na kufundisha pia. Ikiwa siku nyingine pia basi nakukaribisha ili uweze kufahamu yale yote yaliyo trend kwenye mitandao ya kijamii kwa siku hizi za karibuni, uweze kufahamu zile issue zote kuhusiana na mastaa wetu na vitu vingine kama hivyo. Kama umesikia tu juu juu au haujafahamu kwa undani zaidi, basi si kazi yetu ni kusogezea kwa ukaribu zaidi zile habari zote kuhusiana na watu maarufu ndani ya nchi yetu, celebrities wetu, viongozi wetu wa nchi na watu wengine kama hao, habari zote kuhusiana na current issue, trending issue pamoja na breaking news. So muda huu bana, nimekusogezea story kuhusiana na issue ya Mengi, ya marehemu Mengi. Unajua kuna mambo mengi sana yametokea pindi msiba huu uanze. Kuna sintofahamu nyingi zimekuwa zikitokea kadri siku zinavyozidi kwenda. Sitaki kurudia maneno, but all we know, basi ikumbuke kwamba all we know that ile tarehe 9 Alhamisi ya wiki iliyopita ndipo tulimpumzisha rasmi baba yetu huyu Dr. Reginald Mengi aliyekuwa mwenyekiti mtendaji wa makampuni ya IPP Media. Unapozungumzia IPP Media ni mjumuisho wa vitu vingi ambavyo vipo humo. Ndo alikuwa bosi wetu, alikuwa tajiri wetu. Lakini vile vile siku ya jana pia imekuja kuripotiwa kwamba familia imekuja kuripoti kwamba kuna vitu ambavyo, kuna uhalifu ambao ulifanyika siku ile ile ambayo ilikuwa ni siku ya kumpumzisha huyu bosi wetu. Kuna uhalifu ambao ulifanyika, wakaingiliwa na watu wasiojulikana, vitu vya thamani vikachukuliwa ikiwemo mikufu ya dhahabu, laptop na fedha ambazo ziliachwa rambirambi na vitu kama hivyo, pesa taslim pamoja za familia pamoja na hata za waombolezaji. Vitu vingi sana vilichukuliwa. So mambo ni mengi sana yameendelea kutokea, na haya mambo yalianza kutokea tangu ile siku ya kwanza kabisa msiba ulipotokea. Mange Kimambi alianza kuleta mambo yake kwamba mke wa marehemu au mjane aliyemwacha marehemu amehusika kwa kiasi fulani katika kifo cha mzee Mengi. Sasa watu wakawa wanasema inakuaje, inakuaje, habari zikazidi kuvuma na vitu vingine kama hivyo. So kadri siku zilivyozidi kuendelea, kuna mambo mengine yanazidi kuonekana na sintofahamu nyingi sana. Sasa hapo kuna kitu ambacho kimetokea kutokana kuingilia mirathi na kutokana na mirathi ambayo ameiacha mzee Mengi. Kuna kitu fulani hivi ambacho tunafahamu kwamba mzee ameacha watoto wanne, wawili ambao alizaa na marehemu mke wake Mercy ambaye alifariki mnamo Novemba 1, 2018. Aliacha watoto wawili, aliacha watoto watatu lakini mmoja alishafariki, so amebaki watoto wawili akiwemo Regina na Abdiel, pamoja na watoto wawili mapacha ambao amewaacha Dr. Reginald Mengi ambao amezaa na mjane Jacqueline Mengi. Sasa katika mambo ya mirathi kuna vitu kidogo vinachanganya changanya. Kuna vitu ambavyo ameviandika huyo Original East kwenye Instagram page yake kuhusiana na hizo issue. Ngoja nikusomee ili uweze kufahamu kitu ambacho nahitaji kukizungumzia right now. Issue iko hivi, aliandika kwamba zilizonifikia kuhusu kesi ya mirathi ambayo wanafamilia na wanasheria wanakaa leo kikao huko Machame. So apparently Mengi alikuwa na 50% share IPP na marehemu mkewe alikuwa na 50% share. Kipindi mke wa Mengi anafariki aliachia Regina 25% na Abdiel 25%. Sasa Jackie akamuhai Mengi na kumwambia amwandikie urithi kwa majina ya watoto wake ili lolote likitokea twins wasiteseke. So Mengi akaandika urithi wa 50% yote kwa twins na Jackie. Hapo ndipo vita ilipoanzia kwamba kwa nini Mengi ana watoto wanne walio hai ila urithi kuwapa watoto wawili. Kesi iliyopo ni kwamba Mengi alifanya hiyo decision kwa shinikizo na sio akili yake. Yani how do you call it, kwamba like he was not saying to make decision for himself. So mind you, Mengi's wife ndo source kubwa ya utajiri wa Mengi. She comes from good family and she's the one who put Mengi to school. She paid fees and everything. Also Jackie was very smart kabla hata ya hawakufungua case, alikuwa ana firis kampuni za Mengi na kumconvince wa invest kwenye business nyingine kwa kampuni ya simu na magari. So inasemekana kwamba mkeo kipindi anafariki, marehemu mke wake Mengi, nazungumzia yule Auntie Mercy, kipindi anafariki aliacha 25% kwa Abdiel na 25% kwa Abdi na kwa Regina, ambapo hizi 50% zilikuwa ni zake, kwa sababu kwenye ile IPP ilikuwa ni kampuni ya familia na waligawana, ni marehemu Mengi na marehemu Mercy alikuwa mke wake waligawana share 50 kwa 50. So zile 50 zake marehemu alimwachia Regina Mengi pamoja na Abdiel Mengi. Kwa hiyo 50% zile aliwaachia watoto wake wale, zikabaki 50% ambazo ni za Mengi. Sasa hizi ndo ambazo zinashikiliwa kwamba Mengi sasa hivi amefariki. Kwa hiyo anasema kama marehemu ameacha watoto wanne, wawili ni wale wa mwanamke na wawili hawa wengine wa hawa mapacha. Kwa nini hizo 50 zisigawanywe mara nne? Ikiwa wale waliachiwa na mama yao na hizi za baba yao na wanatakiwa kuna nini in case kwamba kwa sababu yule aliachia watoto wawili wale na huyu watoto wawili, kwa ziwe kwa 4%, unajua. So hii ni kitu ambacho imeleta mtafaruko kidogo. Kuna wengine wanasema kwamba kwa kuwa wale waliachiwa na mama yao Mengi hapa adili na watoto tu mapacha. Kuna wengine wanasema hiyo igawanywe tena mara nne ili wale watoto walioachwa na mama vile vile wapate. So ndo kitu ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii, mambo ya mirathi yamekuwa kidogo yamekuwa yameleta shida. So hapa ameendelea kwa kusema kwamba huyu Original Issa amesema kwamba hapa ninachoona hata wafanye nini Jackie kawapiga mapigo ya Gwajima, kwa hizo pesa walizozifirisi IPP, Bonita na kampuni nyingine zote ziko kwenye business nyingine ambazo sio family business. So Machame wakimzingua tu anawaachia IPP ambayo kashaifirisi, then anaendeleza business zake walizozifungua. Though anaambiwa Mengi mjanja, hizo business nyingine zilizofirisi IPP hakuna jina la Jackie, kuna wasimamizi wanne and Jack's name is nowhere. Akamalizia kwamba nikiripoti kutoka Machame, mimi ndo speaker wa bunge hili la Umbea, the original East. Akamalizia hivyo kwamba inasemekana kwamba Jackie ame bankrupt zile nyingine ambazo invest nyingine ambazo alizifungua kwa ajili ya business, kwamba alimwambia huyu mume wake kwamba hiyo IPP tuiache tufungue issue nyingine, makampuni mengine ya simu na magari na vitu vingine kama hivyo. Sasa hapa kutokana na hizo pesa ambazo inasemekana kwamba walizifirisi kutoka IPP na Bonita, kampuni nyingine ya Bonita na hizo kwenye business nyingine ambazo sio family business, inasemekana kwamba hizo business nyingine zilizoifirisi IPP, I mean, hakuna jina la hakuna jina la Jackie. Kuna wasimamizi wanne na jina la Jackie halijulikani lipo kwenye issue ipi nyingine. So inasemekana Jackie hayupo kutoka, ni ujanja mwingi ameufanya, lakini jina lake halipo kwenye kampuni yoyote ile. Issue inayofahamika ni watoto wale wengine na hawa watoto mapacha ambao wameacha. Sasa issue ambayo iko hapa ni kuhusiana na hii 50 ya Mengi, kwamba inatakiwa igawanywe kwenye share 4 ya wale watoto wengine na hawa watoto mapacha. Sasa wewe unahisi ni nini kitaendelea hapa? Haijaeleweka kwamba zimegawanywaje, lakini watu ndo wanasema hivyo kwamba inatakiwa igawanywe hivyo, sawa, sijui ndo wana familia au ni vipi. Lakini vile vile kuna baadhi ya comments ambazo zimetumwa kuhusiana na hii issue ambayo imekuwa ikiendelea kwenye mitandao ya kijamii, na kuna baadhi ya watu wametoa maoni yao. Ngoja kwanza nikusomee baadhi ya comment, then na wewe nitakupa muda wa kudrop comment yako vile unavyohisi wewe ni kitu gani kitazamwe. Huyu hapa anasema sasa wakubwa wana 25 each na hao wadogo wakipata 25 each kuna shida gani? Labda gombania mali zingine kwa hizo share za IPP. Mimi naona ni fair kabisa kwa watoto wote wanne, kwamba huyu anamaanisha kwamba kama hao watoto wakubwa wana 25 per each ambayo waliwaachia marehemu mama yao, na hao watoto wadogo basi waachwe wapate 25 ambayo ameiacha Mengi. Hii ni hii 50 ambayo Mengi isigawanywe kwa 20 na ngapi, isigawanywe kwa mara nne, kwa sababu wale ni wakubwa, hawa wadogo bado wana safari kubwa ya maisha, kwa hiyo waachiwe nayo hiyo 25, kwa sababu ikisema hiyo 50 igawanywe, watoto wadogo wataachwa na kipato kidogo sana tofauti na wale wakubwa. Huyu mwingine ataendelea akaandika comment ya kusema kwamba will haijasomwa, people are just even, wasubiri will isomwe ndo waanze kujaji, but hichi kinachofanyika inaonyesha watu wako desperate na mali kuliko kuhuzunika na msiba. Hata wakipewa 100% everybody atakufa, kila mtu atakufa someday, ataziacha. Aliziacha mke wa kwanza, akaziacha Mengi, waonani wasiziache, wapendane tu sababu wote ni watoto wa mzee. Na huyu mwingine akasema ikiwapo watoto ni sawa, amempa mama yao kozi wanalelewa na mama. Huyu mwingine akasema lakini hii tabia ipo kwa Anyway, ngoja niache comment. Akasema niliwaambia jana mkaribishie, yani hayo maneno mengine ni kujisumbua tu, lakini Jackie 50% yake iko pembeni, yani nusu ya mali ya Mengi amekabidhiwa bidada na watoto wake, alafu kuna maboya walikuwa wananibishia. Huyu mwingine anasema mimi naona kama mzee Mengi aliwaachia hawa matwins all, aliwaachia hawa matwins all the 50% sababu aliona late wife kashawachia watoto wakubwa 50. Huyu kwa maana yake kwamba anaona kama Mengi Achia hii 50 kwa sababu yule wife mwingine alishaachia wale watoto wakubwa 50. Kwa mantiki hiyo huyu anaona kwamba ile asilimia 50 isigawanywe kwa mara nne. Huyu mwingine anasema sasa kama watoto wanapata au wajaki shida iko wapi? Kwanza watoto bado wadogo, mama yao ndo anatakiwa apokee, wala sioni tatizo mimi. Huyu mwingine anasema kisheria 50% ya mama yao aliyoachia wakubwa haihusiani na 50% ya Mengi. Sababu kwanza sio watoto wa mama mmoja, plus yule ni baba yao ambaye alisha talakiana na mama yao Mercy Mengi. So tusiongee ishu ya usawa kama watoto wa mama mmoja na baba mmoja. Wakubwa wana haki kwenye mali ya baba yao pia. That's the truth. Kwamba huyu ile asilimia pasenti ya mama yao aliyoachia wakubwa haihusiani na pasenti ya Mengi. Ile ilikuwa ya mama na kagawia watoto wake na Mengi ni ya Mengi. Kwa kama anaamua kuwapa watoto wake basi awape watoto wote wanne. So issue ndivyo zinavyosomeka. Huyu hapa anasema kama wakubwa wamepewa 25 kwa 25 kila mmoja na matwins nao wako wawili, so hapo ni kila mmoja atachukua 25. Narudia tena, there is nothing happen. Mengi akukosea kitu katoa asilimia 25 kwa kila mtoto wake hapo. Hivi ndivyo inavyosomeka. Lakini huyu hapa anasema mambo ya urithi yasiingiliwe, tuwaachie kama jinsi yalivyo. Hizi ni comment za wadau kuhusiana na hii. Je, wewe ni nini mtazamo wako kuhusiana na hii habari? Unahisi ni kitu gani ambacho kinatakiwa kifanyike ili usawa uendelee, au tuachie na sheria au ni vipi? Lakini hii issue tayari imeshawafikia wanazengo na kwenye mitandao ya kijamii inajadiliwa. So nami nimekusogezea ili uweze kuona kitu gani kinachoendelea kwenye hii familia, lakini vile vile na kutoa maoni yako, uende kwa namna moja au nyingine itasaidia for summer. Na kuachia muda ku drop comment yako, lakini vile vile na like pia na kushare pia na kuruhusu share kwa baadhi ya marafiki zako ili kile unachokipata wewe nao pia waweze kukipata. Sina la ziada, Mary Joseph, nikutakia wakati mwema, na kama hujasubscribe fanya hivyo sasa ili kuweza kupata updates zetu kila wakati.